Maonyesho hayo yamevutia watengenezaji zaidi ya 1,000 kutoka ndani na nje ya China, wakionyesha magari zaidi ya 1,500 yenye ubora wa juu. Mashirika 10 ya kimataifa ya utengenezaji wa magari, viwanda zaidi ya 20 vya kutengenezea vipuri vya magari na kampuni sita kubwa za magari za China zimeshiriki kwenye maonyesho hayo. Magari 1,050 kati ya yanayoonyeshwa ni magari ya mitindo mipya, ambayo theluthi mbili ni magari yanayotumia nishati safi. Na magari yote yanayoonyeshwa na kampuni kadhaa za magari yanaongoza kwenye maonyesho hayo ni magari yanayotumia nishati safi. China ikiwa nchi inayotengeneza magari ya nishati safi kwa wingi zaidi na soko kubwa la magari hayo, imeshuhudia mwelekeo wa maendeleo yenye nguvu ya magari ya nishati safi. Mwaka 2022, mauzo ya magari yanayotumia nishati safi yalifikia milioni 6.88, yakiongezeka kwa asilimia 93.4 ikilinganishwa na mwaka jana. Wakati huo huo, idadi ya utengenezaji na mauzo ya magari hayo ya China imeshika nafasi ya kwanza duniani kwa miaka 8 mfululizo. Sekta ya magari yanayotumia nishati safi imekuwa moja kati ya nguvu zinazohimiza maendeleo yenye ubora wa juu ya China. Hivi karibuni, Rais Xi Jinping wa China alitembelea kampuni inayotengeneza magari yanayotumia nishati safi GAC Aion na kuwataka wafanyakazi wa kampuni hiyo kuvumbua teknolojia mpya nyingi zaidi katika sekta hiyo inayokuwa kwa kasi. GAC Aion ni moja kati ya watengenezaji bora wa magari yanayotumia nishati safi nchini China na ina teknolojia inayoongoza duniani katika sekta ya betri, udhibiti wa mota na umeme. Mwaka jana, kampuni hiyo iliuza magari 200,000.71 ya nishati safi, ikiongezeka kwa asilimia 126 ikilinganishwa na mwaka jana. Katika ziara yake, Rais Xi amesema China inatakiwa kujitegemea katika teknolojia kuu, huku akisisitiza kuimarisha elimu na kuandaa watu wenye ujuzi ili kuweka msingi imara wa kujitegemea katika sekta ya teknolojia ya juu. Ingawa China inakabiliwa na changamoto ya ongezeko kasi la watu, lakini bado ina watu bilioni 1.4 na nguvu bora ya idadi kubwa ya watu na soko kubwa itakuwepo kwa muda mrefu, huku idadi ya nguvu kazi ikikaribia milioni 800. Wakati huo huo, kiwango cha elimu kwa watu wanaofika umri wa kufanya kazi kinaendelea kuongezeka na manufaa yanayotolewa na idadi kubwa ya watu wenye ujuzi yanaanza kuonekana, ambayo imekuwa injini ya kuhimiza maendeleo ya ubora wa juu. Mwaka jana, muda wa wastani wa elimu wa watu wenye umri wa miaka 16 hadi 59 ulifikia miaka 10.93, ikiongezeka kwa 0.18 ikilinganishwa na mwaka 2020. China itaendelea kuboresha mkakati wa idadi ya watu ili kutimiza uwezo mkubwa wa idadi kubwa ya watu wenye ujuzi na kuhimiza maendeleo ya ubora wa juu.